Shalom, shalom. Tunaendelea. Amen. Pia kile ambacho Mungu ametuonyesha, kile ambacho Mungu anasema na mtumishi wake. Amen. Tunapozungumza mambo kama haya, watu wanadhani tunahitaji waumini. Mtu anadhani nahitaji waumini, au nahitaji sifa. Mungu anapotuma anahitaji wewe uokoe nafsi yako, uokolewe. Sawa? Sio kwamba wewe sio kwamba watu wanahitaji waumini wako kama wanavyofikiria au kwa akili za kibinadamu. Amen. Mungu akili zake hazichunguziki. Mungu anapokuonya ili kuokoa roho yako, wewe unadhani mtu anagombania waumini, anagombania cheo. Angalia Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwa habari ya Mafarisayo, wanafunzi hawakumuelewa. Akawaambia, nini ambacho hamjaelewa nyinyi? Mimi sizungumzi habari ya Mafarisayo kama mnavyodhani. Mimi ninachozungumza hapa kwamba mimi sihitaji sadaka, nahitaji rehema. Yesu aliwaambia, ndo akaelewa. Mafundisho ya Mafarisayo ni utoaji na sadaka. Lakini Yesu hafundishi habari ya sadaka. Yeye anachotaka, anahitaji rehema. Yeye anawafundisha mumjue Mungu ili muokolewe, ili mpate neema ya kuweza kuona ufalme wa Mungu, msije mkapotea. Amen. Naona watu wamekazana kushikilia mafundisho ya sadaka. Hatukatai mafundisho hapa, lakini kila ibada kila siku ni hayo hayo. Hatukatai mafanikio, lakini kila siku kila ibada ni hayo hayo. Biblia ina mambo mengi sana ya kuongea. Biblia ina mambo mengi sana ya kuwaonya watu. Biblia ina mengi sana ya kufundisha watu maisha ni namna ya kuishi. Amen. Sasa mimi sihitaji sadaka, nahitaji rehema, uokolewe. Kwa hiyo sisemi ili nipokee kitu kwa mtu, nasema ili wewe upokee kutoka kwa Mungu, na utakapopokea Mungu atanizidishia, kwa sababu amenituma na nimekubali kutii kile ambacho Mungu amenituma. Sema kutii ni bora kuliko dhabihu. Sasa wewe ambaye unatumwa na Mungu hutaki kutii, unakuwa umepotea. Amen. Nataka nikueleze, sawa? Tunaweza kusema kwa nini imeonekana David Richard sana? Kwa nini? Why? Kwa nini imeonekana David Richard sana? Japo tuna manabii wa uongo wengi. Yaani sio mimi ninaye hitaji hizi habari au ninayetoa hizi habari, ni Mungu ananipa niseme. Sasa kwa nini Mungu ananieleza sana mtu huyu? Kwa sababu sisi wote ni watu ambao tumeitwa na Mungu, tumeinuliwa na Mungu. Amen. Mimi nimekushuhudia katika shuhuda zangu. Mungu wangu ni Mungu wa wote. Kwa hiyo nakueleza wazi, wala sasa sikufichi. Sawa? Nilikueleza David Richard, unawezekana kama yule mama ambaye aliletwa mbinguni, jirani yangu alimeletwa mbinguni, sawa? Akionyeshwa, yani akifanyika kama kielelezo na mfano wa wanawake wanaojipodoa duniani, kwamba hakuna atakayeingia hapa mbinguni, wataishia kwenye geti. Yule mama anakuja ananiambia nifungulie, ananiambia mimi nimfungulie geti la mbinguni, yeye amesimamishwa nje. Lakini kwa ufahamu wake hajui chochote.
Lakini alikuwa akiniona anakuwa na amani. Lakini hajui amani inatoka moyoni, lakini hajui ni kwa sababu ipi. Mimi nikamueleza. Mwanzoni nilikuwa sitaki kumueleza, namkwepa. Lakini Bwana akaniambia nenda umwambie. Alafu na utubu kwa nini kumwambia? Ama nilikuwa namuogopa kwa sababu ni bingwa wa kujibodoa. Nakumbuke ndo nilikuwa ninaanza. Amen. Sasa hivyo hivyo kwa David Richard, sawa? Ni mtu ambaye mimi nimemuona, sawa, akiwa mbinguni, sawa, katika chuo cha Biblia, amen, cha mbinguni. Kwambia niliona watu kama wanne, mimi nikiwepo watano, sawa. Mimi nimeshuhudia hayo, sawa. Na nimekuja duniani, nimekuambia, nimekushuhudia, sawa. Kama kile ambacho Yohana alitoka mbinguni akijua kwamba anatakiwa kaandae njia ili Bwana aje, Bwana Yesu aje. Na ndicho nilichotumwa kuja kuambia watu mwisho wa dunia ni wakati gani, ili watu wasije wakapotoka. Kila siku watu wanajua ndio ni wakati wa mwisho, lakini hawajui end time, end year, watu hawajui. Umeona? Ila watu wanajua tu ni kipindi cha mwisho, kipindi cha mwisho, kipindi cha mwisho, hasa kipindi cha mwisho, kwa sababu kibinadamu muda ni mrefu, watu watadanganya watu mpaka watu watachoka. Watu wameshasema Yesu anakuja 2020, watu washasema Yesu anakuja 2020, 2000 2000. Sasa vitu vya namna hii tunayashuhudia, tunakuja tunakuambia. Ni mtu ambaye amependwa sana na Mungu. Mungu hakukupeleka mbinguni ukasoma, hakukupeleka kuzimu ukashuhudia yale yote ili uende umtumikie shetani. Amen. Nazungumza na wewe Richard, sawa? Unanisikia au hutaki kunisikia? Sikia nikwambie. Sawa, wewe unanisikiliza. Chochote tunachokiona katika roho ni uhalisia. Tunaona, sawa, katika mwili wa damu na nyama kihalisia. Mtu akinitazama anaona ni mtu aliyepita na wakati, ni mjinga mmoja hivi ambaye hajitambui, lakini kiroho kuna mambo makubwa sana yanatendeka. Na hivyo hivyo David Richard kimwili ukimtazama au mtu akikutazama anakuona uko smart boy, uko safi, uko vizuri, una maisha mazuri, lakini katika roho unaugua, una majanga ya hatari ya kufa mtu, huna afadhali wala nafuu. Na hichi ninachokizungumza hapa wewe mwenyewe unakishuhudia ndani yako. Una shida linapoingia giza. Japo kwenye macho ya damu na nyama unaonekana una maisha mazuri. Mungu anapomuita mtu huwa anaita watu wawili wawili. Watu wawili wawili. Iwe ni katika roho au katika mwili, watu wawili wawili wafanye kazi kusapoti. Sawa. Kwa hiyo mimi sina shida na watu waliotangulia huko mbele katika huduma, kwa sababu baba wangu wa kiroho ni Mungu mwenyewe. Kwa mimi sina shida ya kuhangaika. Sawa. Mungu mwenyewe atatafuta watu ambao kwa muda wangu mimi, kwa huduma yangu mimi, wako watu ambao Mungu anaendelea kuwainua ambao nitaenda nao sawa. Sio kuhangaika na watu ambao walitangulia wakaanguka na kuanguka, alafu na wewe unaenda tena unaingia kwenye mtego. Hiyo biashara haipo. Nilizungumza mambo mengi sana ambayo Mungu amekuwa akituonyesha kuhusu David Richard, lakini watu walikuwa ni wabishi sana, hawataki kusikia. Nikasema Mungu alionyesha kanisa lilivyo, si kanisa ni gulio. Akaonyesha, akasema tena watu wanafungwa fahamu. Bado akasisitiza tena. Hawa watu wanaokaa siti za mbele, unajua nini kinachotokea, wanachofanyiwa. Na kanisa linasimamiwa na Malkia wa Pwani, ndio anayesimamia. Kama nilivyokuambia, system ile ya kina Bushiri kulala na mabinti mabikira kila mwezi ili aendelee kung'arisha, maana yake anaiba nyota za mabinti ili aendelee kung'aa. Sawa. Ndio system ile, kwa sababu kina Bushiri, kina Ubeti Angel hao wote ambao waliambiwa kutubu hao wote si ndio kundi moja hili? Ndio kwa grupu kamoja haka. Kwa system ni ile ile, umeona? Na hili kanisa liko chini ya Malkia wa Pwani, nimeona mwenyewe kabisa, Mungu amenionyesha. Umeona? Na walitaka kuninasa. Nikawahi kuwakemea na kuwasambaratisha. Maana wakati Bwana ananieleza, malaika mlinzi ananieleza juu ya kanisa kwamba hapo mbele wanawake wanaokaa mbele nini kinachotokea. Na nikauona huyo Malkia wa Pwani. Hayo nilikueleza kuhusiana na habari ya kanisa. Kanisa likiwa maana yake mtumishi hayuko na Mungu. Nikakwambia, lakini leo kwa leo Mungu anatuonyesha hali alionayo mtumishi wake. Sawa. Hali alionayo mtumishi wa Mungu ambaye Mungu alimpenda akampeleka mbinguni na kuzimu ili aje ashuhudie watu waokolewe. Sasa unachofanyika, unatumia CV ya Mungu kufanya kazi na shetani. Kwa hiyo ndio hali ambayo uko nayo. Mnaendelea kuchochea, endeleeni kuchochea, kuni zikolee, moto uwake. Tunakumbuka ule muziki unaimbaje? Chocheeni kuni zikolee, kuni ni mbichi afu ndo mnaenda kuziwekea jikoni. Chocheeni kuni zikolee, moto uwake. Mungu amesema na mimi kuhusu hali ulionayo. Kama unahitaji kurudi kwa Mungu, basi ni kunyenyekea mbele za Mungu na kutubu na kuachana na yote. Unajua shida iko kwamba umeshaingia, ushapata magari, ushapata majumba kama yale ya Kanumba, kuja kuacha inakuwa ni kazi. Yaani macho ya wanadamu wanakutazamaje ndio shida ipo, kwamba watanionaje watu. Hata mimi wakati naanza kurekodi nilifikiria watu wa nyumbani mwangu watanifikiriaje, lakini Bwana ananiambia watu wa nyumbani mwako ni watu wawili au watu watano tu, unawawazia watakufikiriaje? Lakini kuna mamilioni ya watu wanatakiwa waokolewe kupitia wewe huyo huyo. Ampendaye Baba kuliko mimi hanistahili, ampendaye Mwana kuliko mimi hanistahili. Mathayo 10:37. Kwa hiyo kikao na wazee watu wa dunia watakuonaje kwenye huduma ya Mungu? Watakufikiriaje? Humstahili Mungu. Amen. Na nilisema sababu au tatizo tamaa. Basi kutaka kuwa juu, yani kama Mungu aliweza kupeleka mbinguni akupeleka kuzimu, anashindwaje kukuweka ukawa juu zaidi ya hao wengine ambao walishatangulia? Wewe usihitaji kuwa juu wakati kuna watu walishakutangulia. Wewe waache waende na mambo yao na maisha yao. Wewe unavyoanza na Mungu, anza na Mungu hivyo ulivyo. Mungu atakufanyaje? Atakupeleka mpaka utapita kuwapita hao manabii hao maarufu, au utakuwa zaidi yao, au mtakuwa sawa. Mungu atakujaza. Amen. Ni misali au ni kitendawili? Mimi sijui. Ila mimi nakwambia hivi, unayetaka kuchochea moto, chochea kuni zikolee, ugali uive, mnachotaka kitokee kitatokea. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tena tena na tena, tamaa ni mbaya sana, mbaya sana, na tamaa huwa haitoki kwa Mungu. Biblia imesema usitamani mke wa jirani yako, usitamani mali ya mtu mwingine. Ukitamani mali ya mtu mwingine, hujua alifanyaje kupata ile mali, matokeo yake utaingia pabaya.
Au ukiwa amepata kihalali, maana yake utafanya husda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Usimuone mtu ana majumba na magari ndugu ukatamani. Yesu ameshakwambia, Mungu alishakwambia kwenye Amri 10, usitamani mali ya mtu mwingine. Hana ugua, hana shida. Tumeshuhudia ushuhuda wa nani sijui wa Richard. Ushuhuda ambao ni ushuhuda wa Richard. Amegonga gari kumbe sio gari ni joka. Sasa na nikakushuhudia mwenyewe, pesa hizi wanazopewa waga sio pesa, ni majani. Mtu anajua amepata gari kumbe anaendesha joka. Kwa Mungu nategemea nini? Unajiona wewe ni fahari wa dunia, unaendesha magari kumbe unaendesha majoka. Una pesa kumbe una majani. Na kama Mungu wa majeshi aishivyo, kama Mungu wa majeshi aishivyo, nitasema tena na tena, chochote Mungu atakachoniambia nitasema. Mhubiri anasema yote yatafunuliwa, ya gizani yote yatafunuliwa, liwe jema liwe baya, yote yatafunuliwa, ya gizani yatafunuliwa. Umeona kile Bwana ananionyesha? Huyu mtu ulikuwa naye, lakini ameshamgeukia Mungu, ameshampa Mungu mgongo, ameshaachana na Mungu, ameshamwacha Mungu, ameshamwacha Mungu. Na Mungu anajua, kama alijua kwamba malaika wataasi na wakaasi kabla ya muda wao, alijua tu kwamba utaanguka. Na ndio maana alinionyesha yote kabla hajatokea. Jana alinitambulisha kwako kabla hata sijakujua kutoka mbinguni, kwa sababu umebeba ushuhuda mkubwa sana wa Mungu juu ya kile ambacho alikuonyesha. Lakini kupitia ushuhuda huo huo unawapoteza watu badala ya kuwaokoa. Ndio maana Mungu ameniweka na wewe, ili utakapofanya hivyo kuna wa kurecover nafasi yako, sawa? Yani pana balance. Wanasema Mungu anapokuambia kitu, mimi nawaambia kila siku, ikiwa Mungu amekwambia fanya kitu fulani juu ya nabii au juu ya mtu ukakataa, Mungu atatumia mtu mwingine. Kwa si kwamba utazuia mtu ili asipate kile kitu au ujumbe wa Mungu usimfikie muhusika. Ujumbe utamfikia muhusika. Mungu ameshasema nami zaidi ya mara ngapi? Kama wewe ni mfuatiliaji, mimi sina shida na waumini wala sina shida na kanisa. Mungu ana shida na roho zenu. Ikiwa mnasikia au hamtaki kusikia, lakini mmeshaambiwa na maonyo mmeshapewa. Aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika. Amen. Mungu awabariki sana. Mwenye masikio na asikie. Huu ni upendo wa Mungu ambao Mungu anawaonyesha kwenu jinsi alivyowaita na jinsi mnavyopotea. Mumrudie Mungu. Anaonya. Sulemani alimtumikia Mungu, lakini mwishoni alionywa na Mungu. Wafalme wanaonywa, watu wanaonywa, manabii wanaonywa na Mungu. Kwa hiyo tengenezeni na Mungu. Hii dunia tunapita. Adhabu ni kali sana inayokuja. Ukijua damu ya Yesu na thamani yake, lakini ukaikanyaga, basi adhabu inakujia.